Alhamdulillahi rabbil alamin qayyum as-samawati wal aradin alladhi la izza fil ibadi illa fi ta'atihi fi kulli hin wala ghina lahum illa fil iftiqari ilayhi ila yawmiddin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu shahadatan takunu najatan wa burhanan wa najahan lirabbil alamin. Wa ashhadu anna sayyidana azimana mustafana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sahibu liwa'i wash-shafa'ati inda rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi at-tayyibin at-tahirin al-mubarakin. Amma ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa taufiki na kutuwezesha kukusanyika hapa katika nyumba yake tukufu miongoni mwa nyumba zake kwa ajili ya kusanyika kwenye jambo hili letu ambalo la kheri, ili tupate rehema zake na nguvu zake za kimola, na ili Mwenyezi Mungu atumiminie na atufinike kupitia nafahati zake na atwaya zake, na ili atupe yale aliyowapa waja wema waliotangulia. Amin, amin, amin. Muhadhara ulioandaliwa kwa mada ambayo kwamba tujitahidi tuyafanye mwezi wa Ramadhani mambo matatu. Tujitahidi kuyafanya mambo matatu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kila kitu ili ufikie lengo na ili ufikie makusudio lazima upite njia zake, na kama haujui njia zake lazima uulize mapito ya kupita ili ufike kwenye lengo na hadafu na ufike pale ulipokusudia. Na sio kila kitu nitajua mimi au sio kila kitu utajua wewe. Kuna vingine mimi nitakuwa sivijui, nitaviuliza, na kuna vingine wewe utakuwa uvijui, utaviuliza. Lakini mafundisho yetu ya sheria ya dini yetu hii aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwalimu wake na mfundishaji ni mmoja tu ambaye ni sahibul wahyi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wengine wanakuja kuelezea na kufunguka na kusherehesha na kutubainishia jinsi vile walivyoelewa alivyotuambia Mtume. Kila mmoja kiasi cha elimu yake Mungu alivyomfungulia. Kuna aliyefunguliwa kidogo, kuna aliyefunguliwa kati kwa kati, kuna aliyefunguliwa zaidi na zaidi. Lakini mwenyewe aliyetufundisha na aliyeleta risala, ujumbe kiuasilia ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ambaye ndo ametufundisha hiyo funga kupitia kwenye Qur'ani, kitabu kitakatifu, na ndiye ambaye kwamba ametufundisha jinsi ya kuifunga hiyo funga kupitia hadithi zake na kinywa chake kitakatifu, na akatutaka tuyafanye mambo ili tufikie kwenye lengo la funga, kwa sababu hata hiyo funga ina makusudio yake. Mwenyezi Mungu ametutaka tufunge, hiyo funga ina makusudio yake, na miongoni mwa makusudio yake na hikma zake imsakun nafsi an hasisi adatiha wa habsuha an shahawatiha wa man'uha an ma'lufatiha. Haya ndio makusudio ya funga, kuizuia nafsi na hisia zake nafsi. Nafsi kuna vitu inapenda. Nikisema hivyo tumeelewana. Zile hisia ambazo kwamba nafsi inapenda, na nyingi hisia zinazopendwa na nafsi, hisia nyingi chafu, mbaya, kwa sababu ndiyo kawaida na ndiyo tabia na ndio mfumo wa nafsi ulivyoumbwa. Nafsi inapenda vitu vibaya vibaya, vichafu vichafu. Nafsi inapenda tamaa, nafsi inapenda kudhulumu, nafsi inapenda uchafu, nafsi inapenda mali haraka haraka, nafsi inapenda mwenzake aonekane au amuone yuko katika hali mbaya, sio hali mzuri, baadhi tu. Mwenyezi Mungu nafsi zao ndo amezisafisha akazitakasa. Funga miongoni mwa malengo yake kuizuia nafsi na hisia zake zilizokuwa chafu. Sio hivyo tu, kuizuia vile vile nafsi na matamanio mabaya. Ndo hayo tuliyosema, penda kuwasema wenzako, kuona maibu ya wenzako ukayatangaza, ni nafsi. Mabaya mabaya ya wenzako kuyasema sema ovyo. Sio hivyo tu, nafsi vile vile kuizuia na vile ambavyo vitu nafsi imezoea, wa man'uha amma malufatiha, na kuizuia nafsi na vile vitu ambavyo imezoea nafsi inavipenda, vichafu vichafu, vibaya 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 vibaya, kwa sababu kawaida yake nafsi inaamrisha mambo machafu. Hili ndo lengo na ndiyo hikma na ndiyo makusudio ya funga, nafsi kuisafisha. Kumbe basi kila mwaka baada ya Ramadhani watu nafsi zao inabidi zisafishwe. Zikishasafishwa unapatikana usafi wa kwenye moyo wa haya tuliyoyasema machafu machafu na mabaya mabaya, yanasafika, yanaondoka, yanayayuka. Yakisha yayuka haya yaliyokuwa ndani ya moyo haya yakisafika, mtu anakuwa anamwabudu Mungu kupitia kwenye moyo wake. Mtu akimwabudu Mungu kupitia kwenye moyo wake, kwa sababu moyo wake msafi, hauna makorokoro, hauna maradhi, na roho yake mzuri imepambika kiakhlaki, kwa kunawirika, kwa kusafika, ile roho na ile nafsi inakubali pawa ya nguvu, pawa ya Mungu, inapenda mambo ya kheri, inapenda mambo ya ibada, inapenda kumwabudu Mungu. Hapo sasa mtu anakuwa anamwabudu Mungu kisawasawa. Kidhahir anasali, anafunga, anaamka usiku, anaonekana kwa muonekano wa wazi, lakini kwenye nafsi yake vile vile nafsi yake imesafika, imenawirika, hana bifu na mtu, hana nongwa na mtu, hana chuki na mtu, hana ugomvi na mtu, hana kuwekeana mpaka mwakani, siongee na wewe, ukifa sikuziki, mimi na wewe basi tusiongee, kwa sababu nafsi yake imesafika. Kusafika kwa nafsi na dhahiri yake inapambika. Huyu mtu anakuwa anamwabudu Mwenyezi Mungu batinan wa dhahira, ndani na wazi, na hapo ndo ladha na utamu wa ibada inapatikana.
Hilo ndo lengo la funga na ndio hikma za funga. Sasa haya mambo tunayosema, mambo matatu, ili lengo mtu afike huko. Huo uchamungu, kuna uchamungu wa nje na uchamungu wa ndani. Uchamungu wa ndani kusafika na haya maradhi ya ndani. Uchamungu wa nje kuswali, kusoma Qur'ani, istighfar kwa wingi, usiku kuamka, qiyamul laili, Qur'ani kwa wingi, sadaka kwa wingi, na vyote vina faida na vina manufaa. Sasa saumu lengo lake ni uchamungu, makusudio yake kufika kwenye uchamungu, nafsi isafike. Kusafisha nafsi, funga inasafisha nafsi. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema likulli shay'in babun wa babul ibadati as-sawm. Kila kitu kina mlango, upitie hapa, ukitafuta mali pita hapa, ingia hapa. Ukisoma, ukitaka uwe na akili, ukitaka kujua fani hii, ukitaka hili na hili, ukienda kwenye nyumba ya mtu, ukitaka kukutana na mtu, uweze kukutana na kiongozi hivi hivi, pitia kwa huyu, kwa huyu utafika. Na funga nayo ina mlango wake, ibada ina mlango wake. Ili uingie kwenye ibada hasa, mlango wake ni funga. Ni maneno ya Mtume Muhammad. Katika mambo matatu, la kwanza, tunaingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, tujue kujihifadhi na kujilinda. Nikisema kujihifadhi na kujilinda, ndo maneno ya Mtume, man sama Ramadhana wa arafa hududahu wa tahaffadha ma yanbaghi lahu an yatahaffadha. Mtu ambaye kwamba amefunga mwezi wa Ramadhan, wa arafa hududa, nukta hiyo, akajua mipaka, sio amefunga tu, akajua mipaka inayotakiwa yeye, maamrisho yepi, makatazo yepi, ajitahidi awe makini, hii funga inakamilika vipi. Wa arafa hududahu, tena na akajihifadhi, watahafadha, akajihifadhi akajilinda, mimma yanbaghi lahu an yatahaffadh, kwa vile inavyotakiwa ajihifadhi kwa alivyofundisha Mtume. Mtume anasema jawabu lake, kafara ma qablahu, madhambi yako yote yanafutwa. Madhambi uliyoyafanya kabla ya Ramadhani yote yanafutwa. Lakini amejihifadhi na akajua mipaka, hili halitakiwi, hili halitakiwi, hili fanya, hili usifanye. Sio kafunga tu basi, kafunga tu, kakaa na njaa tu, hajala chakula, hajanywa maji. Mtume amesema watahafadha, vile inavyotakiwa ajihifadhi hasa, ma yambaghi lahu an yatahaffadha, ndio maneno aliyotumia Mtume. Maana yake geuza kinyume chake, kama amefunga hajajua mipaka yake, hajajihifadhi inavyotakiwa kujihifadhi, amna ile kafara ma qablahu, hakuna cha kufutiwa madhambi. Utaingia katika Ramadhani kama kharajta nafsu he kama dakhalta, ulivyoingia vile vile na ndio ulivyotoka hivyo hivyo. Kama matokeo yake unafanya kazi, mwisho wa siku haulipi mshahara. Kwa hiyo huku tunaposikia Ramadhani inafuta madhambi yote yaliyo kabla ya Ramadhani, tunasikia Ramadhani usiku wa Lailatul Qadri sijui unafuta madhambi ya umri mzima, umri mzima. Ramadhani ukifunga sijui maana wa ihtisaba, hadithi zimekuja hivyo, mtu anasamehewa madhambi yake yote yaliyotangulia. Ina maana yake lazima ujue mipaka na lazima ujihifadhi. Nukta ya kwanza katika mwezi wa Ramadhani inayotakiwa kwa mtu ajihifadhi, kuwa makini, yani unajiandaa hasa. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha kujiandaa na Ramadhani, akasema jioni ya kwanza ikifika, idha kana awwalu lailatin min ramadhana nadhara Allahu jamia wa man nadharahu Allahu ilayhi lam yu'adhibhu abada.
Riwaya Imam al-Baihaqi. Jioni ya kwanza, jioni maana yake ni kama mwezi 29, jioni ya kwanza kabla ya Ramadhani, ile jioni ikifika saa 12 au ikifika saa 12:30, jitahidi uwe msikitini. Kwa nini? Jioni ile ile kuna maandalizi. Nadhara Allahu ilaihim jamia, nadhara Allahu jamia, Mungu anawaangalia waja wake. Ile jioni isikukute upo katika sehemu ya mpira, isikukute upo sehemu ya baa, isikukute upo sehemu ya haramu, sehemu ambazo la khalaqa lahu la hadha lahu la nasiba la, hazina thamani wala hazikuongezei ukaribu wako na Mungu. Mtume akasema ikifika jioni basi umekosa msikitini, nyumbani kwako uwepo, ili mwezi unaandama na wewe upo sehemu mzuri, msikitini au madarasani au nyumbani kwako. Ukifanya hivyo Mwenyezi Mungu anakupa nadhara lake, anakuangalia. Ndio maneno ya Mtume, waman nadharahu Allahu lam yuadhibhu abada, atakayeangaliwa na Mungu, Mungu akikuangalia hakuadhibu milele ng'o. Akikupa jicho lake nadhara lake analolijua yeye, taala Allahu an dhalika uluwan kabira, kwa namna yake na kwa sampuli yake, jicho analolijua yeye la kwake yeye, hakuadhibu tena ng'o. Lakini hiyo inapatikana wapi hiyo ofa? Jioni, jioni mwezi 29 jioni saa 12 au 12:30, kuwa nyumbani kwako au kuwa msikitini au madarasani, usubiri nadharati la Mungu ili Mungu akuangalie. Hadithi imepokea Imamu al-Baihaqi sahih. Waman nadharahu Allahu lam yu'adhibhu abada, Mungu akimwangalia mja wake hamwadhibu ngo. Dunia na vilivyokuwa ndani ya dunia, dunia na vilivyokuwa ndani ya dunia, Mungu hajaviangalia ngo, hana muda navyo. Dunia na ukubwa wake na lesi yetu na harakati zetu na taharuki zetu na fadhaa zetu na mishughuliko yetu na vilivyokuwa ndani ya dunia unavyoona wewe vya starehe na vya neema, Mungu hajaviangalia ngo na wala hana muda navyo. Vya nini? Vina nini? Lakini anakuja kumwangalia mja wake jioni ile mwezi wa Ramadhani pale unapokuwa unaandama, na akikuangalia hakuadhibu. Hii kuonesha ni maandalizi ya kutaka wewe kujihifadhi kwa Mungu. Kweli unataka uwe karibu na Mungu. Kweli mimi nataka nipate power zinazopatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kweli mimi nataka Mungu aniangalie kwa rehema. Kweli nataka mimi Mungu aniangalie, anifungulie mambo yangu. Kweli mimi namtaka Mungu aniangalie, iwe sababu ya huku kuangaliwa niwe katika waja wake wa karibu sana Mwenyezi Mungu. Kujihifadhi, kujihifadhi, kujilinda. Ukishaingia mwezi wa Ramadhani, kuhifadhi mdomo wako, kujilinda. Yaani kuwa mbaili, mbakhili katika mazungumzo yako, katika maongezi yako. Unaongea nini? Unazungumza nini? Matata ntiq, matata skut, matata takallam. Muda gani unaongea, muda gani unanyamaza? Nini unasikiliza? Nani unaongea naye? Na hicho unachokiongea unapata nini? Na hicho unachokisikiliza unapata nini? Isiwe kitu kidogo ikawa sababu ya wewe Mungu funga yako akaipiga X. Kujilinda na kujihifadhi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kujihifadhi kivipi? Hifadhi jicho lako, usiangalie kitu cha haramu.
Huwa ni angalia rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya waja wake.
Hifadhi masikio yako, usisikilize mambo ya haramu.
Kwamba
Hifadhi mdomo wako, unatamka nini? Usipende kuzungumza pumba pumba, laghau laghau, wala usitaki kuonekana unajua sana kuongea kwenye vijiwe, kwenye maskani. Mdomo soma Qur'ani, mdomo mswalie Mtume Muhammad, mdomo lete istighfari kwa wingi, mdomo lete dhikri ya Mungu, mdomo lete hamdi, tahmidi, kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mguu wako angalia unaenda wapi, mkono wako angalia unachukua kitu gani. Jitahidi futari unayofuturu iwe hiyo ya halali, isiwe ya haramu.
Kujihifadhi kwa namna yote. Ukizungumza unazungumza nini? Neno moja, kusikiliza kwako, kuangalia kwako, kusije kukaharibu funga yako. Inna saimina yakhrujuna min quburihim yu'rafuna birihi afwahihim, ndio maneno ya Mtume Muhammad.
Inna saimina yakhrujuna min quburihim yu'rafuna birihi afwahihim, waliofunga mpaka siku ya Kiyama, baada ya watu wanapotoka makaburini, chati yao nafasi yao ipo. Watu wanatoka makaburini, kila mtu kafadhaika, lakini mwenye funga anajulikana. Wanatoka katika makaburi yao wakiwa wanajulikana. Kwa nini? Birihi afwahihim, kwa sababu ya harufu zile za ndimi zao. Ndimi zao zinanukia, ndimi zinanukia. Fa inna riha afwahihim atyabu min rihi almisk. Lisaimi farhatani idha aftara fariha bifitrihi wa idha laqiya rabbahu fariha bisawmihi. Unapofuturu unafurahi, unatakapokuja kukutana na Mungu wako utafurahi, lakini lengo ni kwamba linda kinywa chako. Kumbe mpaka kulinda kinywa chako itakupelekea siku ya Kiyama ukifufuliwa, huyu alikuwa anafunga huyu. Watu watasikia harufu ile inanukia mzuri zaidi kuliko harufu ya miski. Funga yake ilikuwa ya maana, funga yake ilikuwa ya dhati, funga yake ilikuwa ya ukweli. Kwa hiyo jambo la kwanza katika mambo, tujihifadhi, tujilinde. Isiwe Ramadhani ya mwimbo. Kila mwaka Ramadhani, kila mwaka Ramadhani, Ramadhani baada ya Ramadhani ile ile, mbona tubadiliki? Ipo vile vile tu. Ha? Kwani Mungu huyu si yupo na anawapa watu? Hazina zake si zipo, ofa zake si zipo, wala haziishi, habagui, wala haangalii rangi, wala sio bakhili. Yupo yule yule alowapa hao waliowapa waliotangulia, tunawasema waja wema hao. Mwenyezi Mungu anaendelea kutoa, isipokuwa ukweli unakosekana. Ukweli kwa watu unakosekana, na Mungu kama sio mkweli hakupi kitu. Sasa anakupaje na wewe sio mkweli? Huo ucha Mungu tunaotaka kutengeneza nafsi zetu na kujipanga. Moja ya kujipanga kufunga mwezi wa Ramadhani. Katika moja ya aina ya kujipanga kwake kufunga mwezi wa Ramadhani, tujihifadhi na viungo vyetu. Usiwe mtu wa kutaka shari, mtu wa maugomvi maugomvi, kuwa mtu wa kujilinda, kujihifadhi. Ndio kujihifadhi huko kote, kwa sababu asiyamu junna, ikulinde. Hili ni katika jambo la kwanza. Jambo la pili, jambo lolote la kheri unalolijua kuwa na pupa nalo. Inawezekana Mwenyezi Mungu kupitia iko kiheri kidogo ulichokidharau, ndio Mungu hapo hapo akakuangalia akakuonea huruma, wala asiangalie hilo kubwa hilo. Jambo lolote la kheri jitahidi kuwa na pupa nalo kulifanya. Na ndiyo Mtume Muhammad alikuwa akiwaambia maswahaba kila mwezi wa Ramadhani unapoandama, kauli yake mbiu ilikuwa ndio hiyo. Kila mwezi wa Ramadhani unapoandama, kauli yake mbiu lazima airudie, anaikumbusha, man taqarraba fihi bi khaslatin min khisali alkhairi kana kaman adda alfaridata fima siwahu wa man adda faridatan kana kaman adda 70 faridatan. Ndio maneno yake. Wa huwa shahru sabri wasabru thawabuhu aljannatu wa huwa shahru almuwasati wa huwa shahrun yuzadu fihi rizqul mu'min. Riwaya ya Ibn Khuzaima mpaka mwisho wa hadithi. Kwa nini alikuwa anawakumbusha haya maneno? Yaani kila ikiingia Ramadhani haya maneno anayasema kama kauli mbiu. Kwa nini? Wayashike na wayakamate. Mwaka jana umeyasema Mtume, mwaka juzi umeyasema, ndio mujue umuhimu, kwa sababu kitu kinaporudiwa rudiwa na kinapoingia katika dhihni, koro lako, bongo lako, na wewe unapata kujua, unapata kukumbuka, usije ukasahau. Man taqarraba fihi bi khaslatin, atakayejisogeza kwa Mungu kwa jambo moja tu, bi khaslatin, moja tu, tena wala halina ukubwa, khaslatin min khisali alkhairi, katika mambo ya khairi, kana kaman addal faridata fima siwa, thawabu zake we unakuwa kama vile umesali swala ya fardhi katika masiku ya kawaida. E bana, muda wa swala tuanze tu msikitini bana, jambo la kheri dogo, neno zuri muambie muislamu mwenzako. E bana, mpaka sasa hivi unaenda kuswali unachezea draft tu zuna bana, Mpira da unatoa swala nje ya wakati bana. Jambo la kheri wala halina uzito. Unaumia nini ukilibeba? Halina uzito. Umekuta hata njiani kuna jiwe, hata kuna chuma, hata kuna bati, ukachukua ukaweka pembeni, jambo la kheri. Lolote la kheri wewe inakuwa hukumu yake kama vile umeswali swala ya faradhi. Haya, na atakayeswali swala ya faradhi, waman adda alfaridata kana kaman adda 70 faridatan. Adhuhuri yako moja ukiswali kama umeswali adhuhuri 70. Waman adda faridatan kana kaman adda 70 faridatan. Adhuhuri moja sawa sawa na umeswali adhuhuri 70. La asri moja sawa sawa na umeswali la asri 70. Magharibi moja sawa sawa na umeswali magharibi 70. Sasa hauswali jamaa, unataka nini? Unaenda wapi? Nini kitakachokufanya usiswali jamaa? Kitu gani? Adhuhuri moja ya jamaa sawa sawa na adhuhuri 70 au alasiri au magharibi. Halafu muda wa swala unakupita, unaswali swala peke yako hivi hivi tu, labda kama kuna udhuru hivi hivi tu. Hapo inaonekana kwamba alama ya ukweli hakuna. Sasa hapo ndio utaujua ukweli, kwa sababu aliyokuwa mkweli atajikita na atajitahidi yale mambo ya khairati ayafanye, na alama zitaonekana baada ya ile Ramadhani kuondoka. Jambo la pili, usidharau jambo lolote la kheri, kwa sababu jambo la kheri ndani ya mwezi wa Ramadhani linakuwa linaongezeka adhaafan mudhaafa. Kuamka usiku wewe kama wewe tena, hiyo ndio kheri kabisa. Kusoma Qur'ani sikwambii hizo ndio kabisa. Kukusanyika na wenzako sunna, mkala pamoja, sunna ni kheri hiyo. Kufuturu pamoja ni kheri hiyo. Kula peke yako sio haramu, lakini sio sunna. Kufuturu pamoja, kula pamoja sunna. Tuamu lithnaini kafi thalatha wa tuamu thalatha kafi al-arba'a, ndio maneno ya Mtume, sunna. Chakula cha wawili basi watatu, chakula cha watatu basi wanne, chakula cha mmoja basi wawili. Anatufundisha sunna watu kula pamoja, ndio baraka inapatikana. Yani sunna ile usidharau, usidharau kabisa. Kuna sunna baada kabla al-asri, swali. Mtume amekuombea dua, rahimallahu mra'an salla arba'an qabla al-asri. Useme lakini mwenyewe Mtume hajaswali bana. Hajaswali vipi? Amekwambia swali na amekwambia dua. Sema amekwambia swali. Hajaswali, pengine labda ameona uzito. Yeye akiswali isije baadaye wewe ikawa shida, akakwambia sunna, amekuonea huruma. Ikawa ni uzito kwa wewe kuitekeleza. Lakini sema kwambia rahimallahu mra'an salla arba'an qabla al-asri. Mtume akakwambia dua, Mungu amuonee huruma mtu ambaye ameswali raka 4 kabla al-asri, swali. Mtume hajaswali kabla magharibi. Sawa, lakini amemwombea dua atakayeswali. Sallu qabla al-maghribi, sallu qabla al-maghribi, sallu rak'atayn qabla al-maghrib. Wa qala fi thalithati liman sha'a, swalini rakaa mbili kabla ya swala ya magharibi. Si maneno ya Mtume. Kabla ya kujaswaliwa swala ya magharibi, ikisha adhini wadhana kama mlivyoona leo hapa msikitini, swalini rakaa mbili. Mara ya kwanza swalini rakaa mbili kabla ya magharibi, mara ya pili swalini rakaa mbili kabla ya magharibi, mara ya tatu akasema haya liman shaa, anayetaka, sio lazima. Na ndio maana kuna wengine hawaswali, wakishaadhini magharibi moja kwa moja wanaswali, lakini wanaoswali Mtume kasisitiza waswali kabla magharibi. Sasa unaposema hajaswali, hajaswali sikasema tuswali. Sasa unataka fanya nini? Kasema hajaswali, maana yake ametuonea huruma isije ikaonekana ikawa faradhi baadaye mkashindwa kufanya. Hizo kabilia kabla dhuhuri, kabla alfajiri shida, akiongezea hizo nyingine. Kwa jambo lolote la kheri unaloliona wewe ndani ya mwezi wa Ramadhani, jitahidi kulifanya. Katika mambo ya kheri sio kufanya na kuacha, na kuacha vile vile. Unaliona jambo hili la shari, liache, ni kheri. Tena sadaka kubwa hiyo. Ukajizuia na shari, ukajizuia na uovu, kumtukana mtu, kumsema vibaya mtu, kheri kubwa hiyo na sadaka kubwa hiyo.
Kwa sababu isije kukuharibia Qur'ani yako unayosoma. Si unasoma Qur'ani usiku mwezi wa Ramadhani, si unasoma Qur'ani mchana, si unaleta dhikri. Sasa jizuie na shari, isije hii shari unayofanya kwa watu baadaye ikamega thawabu zako. Fanya kheri, jizuie na shari. Kwenye simu yako angalia unaangalia nini. Kwenye simu yako angalia una korokoro gani unalolitazama, usiharibu funga yako ukajizuia. Huenda Mungu rehema zake, huenda Mungu kwa huruma yake, baada ya mwezi wa Ramadhani Mungu akakupa nuru, akakupa nguvu, ukasafika hayo mambo ukayachukia, au na mimi nikayachukia kama ndo kazi yangu kuyafanya mambo ya kheri. Usidharau jambo lolote la kheri, kwa sababu mwezi wa Ramadhani kila jambo lako unalolifanya la kheri linaongezewa daraja. Ndio maana Mtume akatuambia kwenye hadithi tuliyoisoma hii aliyopokea Ibn Khuzaima na ameisahihisha sahihi, ukijikurubisha kwake yeye Mungu kwa jambo lolote, kama mtu ameswali swala ya fardhi, na atakaye swala ya fardhi anakuwa kama vile ameswali sala 70 za faradhi. Baadaye akasema mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa subira, wa huwa shahru sabri, mwezi wa subira. Kwa nini? Unaacha kula, unaacha kunywa, unaacha kuzungumza maneno, unajizuia, unaacha vijiwe, unaacha matamanio mabaya ya kibaradhuli, ya kifedhuli. Haya mengine madogo madogo, makando makando, ndio yanasumbua sumbua, ambayo yaliyojaa kwenye nafsi za watu, akina mipira, akina nini. Hii ndio shida hii. Muda mwingine ndio anaharibu somo haya. Zigo moja la tusi, mtukana huyu, wewe nyumbani kwako umekasirika, vitu havina faida yoyote. Kujizuia navyo kule nako ni subira. Ile subira unayovumilia ya kuacha kula na kuacha mambo maovu, Mungu anakuandikia thawabu. Mwezi ambao kwamba Mtume kasema riziki ya mumin yuzadu fihi rizqu almu'min shahrun awwaluhu rahma wa awsatuhu maghfira. Hadithi imeendelea hivyo, wa akhiruhu itqun minan nar. Kumi la kwanza rehema, kumi la pili msamaha, kumi la tatu kuachwa huru na moto. Jambo la pili, tusidharau kheri yoyote na tutie nia, mimi nitafanya kheri hii na kheri hii na kheri hii na kheri hii. Yani tia ile nia, tia nia, mimi Ramadhani ikishaingia nitaswali jamaa swala zote, lakini uwe mkweli. Tia nia, mimi Ramadhani ikiingia nitaswali zile sunna zote zile ambazo Mtume alikuwa haziachi, muakkadat zote 10 zile nitaziswali, na uwe mkweli. Tia nia, mimi Ramadhani ikishaingia ndani ya mwezi wa Ramadhani nitajitahidi adhuhuri na alasiri hapa kati nitakuwa na itikafu, lakini uwe mkweli. Mwenyezi Mungu atakulipa kwa matendo yako na atakulipa kwa nia yako, kwa sababu nia nayo ni sehemu katika ibada. An-niyatu manatu aljazai, nia ni sehemu ya malipo. Ndio maana Mtume akasema kwenye hadithi maarufu, man nawa an yaquma min al-layli fayusallia faghalabathu ainuhu hatta yusbiha kataba Allahu lahu ma nawa wa kana naumuhu alayhi sadaqatun min rabbih. Hadithi.
Wa ana rabbuka,
Mtu ambaye ametia nia, mimi nitaamka usiku ni swali, katia nia.
Mwenyezi Mungu, wewe ni mja wangu.
Mfano leo unatia nia, mimi leo usiku nitaamka nilie na Mungu, nimuombe Mungu, nimbembeleze Mungu, nidhalilike kwa Mungu. Ametia hiyo nia, lakini baadaye usingizi ukamshika akalala, akaja kuamka alfajiri kunaadhiniwa, faghalabatuhu ainuhu, usingizi ukamshinda akalala. Mtume anasema hivi, kutiba lahu ma nawa, thawabu zile za kuamka usiku ulizotia nia utaandikiwa. Lakini sio sema mimi natia nia alafu unalala saa 8 saa 7 unaenda kuangalia mipira kwenye mabanda, kwenye sehemu za kubeti. Wewe hapo una nia. Kwa sababu kama una nia kwanza utajiandaa, utalala mapema, utajiandaa mapema, utakula kiasi. Ni miongoni mwa mifumo, ni miongoni mwa hadafu kuonesha kweli una jambo. Utakula kiasi, utalala mapema ili niamke usiku, vitu vitakavyokusaidia, vitu kwa mfano wake, vitu kama hivyo. Usingizi unakuja kuamka, unakuja kuamka, adhana inaadhiniwa alfajiri. Mtume anasema hivi, Utalipwa. Umeamka usiku na thawabu unaandikiwa. Kutiba lahu ma nawa wa kana naumuhu. Na ule usingizi je? Mwenyezi Mungu ule usingizi amekupa sadaka. Angalia alivyokuwa mkarimu huyu Mungu. Anakuandikia thawabu za usiku ulizonuia na usingizi wako nimekupa sadaka mja wangu. Kwa hiyo na kule kutia nia nako kunatakikana. Tutie nia. Jambo la tatu na la mwisho baada ya mawili, tusikimbie tarawehe. La mwisho, tarawehe tusikimbie. Wengine wanaswali tarawehe wanaanzia huku mwanzo, 1 2 3 4 5 6 7 8, kidogo kidogo 9, ifika 10, huyo anaondoka zake, kakimbia msikiti. 11, 12, 13, 14, 15, wasikukuu wasikukuu, wa barabarani barabarani, wa Kariakoo Kariakoo, misikiti meupe. Yani ile tarawehe yenyewe, tarawehe inaitwa tarawih. Tarawih, tarawih Kiarabu maana yake ni starehe. Neno tarawih maana yake ni starehe. Kwa nini imeitwa tarawih? Kwa nini iitwe tarawih? Na kwa nini iitwe starehe? Tarawih ni Kiarabu, fasiri yake maana yake starehe. Mtume aliposwali sallallahu alaihi wasallam katika Sahihi al-Bukhari, Mtume aliswali usiku wa kwanza. Asubuhi watu walipoamka wakawa wanazungumza gumzo, swala mzuri, tumeipenda maswahaba. Kwa sababu wakati ule zama zile watu wanapenda mambo ya kheri, jambo la kheri ndio gumzo. Tofauti na wakati wetu, fanya jambo la shari, ovu, baya ndio litakuwa gumzo. Piga makelele na kheri yako wala hakuna gumzo. Lakini fanya jambo moja la ajabu la kituko, utaona gumzo itakayopatikana ulimwenguni. Sasa ilipoanzishwa tarawih, Mtume aliposwali ni sahihi, haiitwa tarawih sahihi. Alipokuwa ameswali Mtume asubuhi, maswahaba wakawa gumzo, ikawa gumzo kwao. Hii swala mzuri inavutia, iko hivi na hivi na hivi. Siku ya pili Mtume akaiswali tena, maswahaba wakajaa zaidi kuliko siku ya kwanza. Asubuhi gumzo tena. Siku ya tatu Mtume akaipiga tena kama kawaida, asubuhi gumzo tena. Kuna riwaya imekuja aliswali Mtume siku tatu, siku ya nne hajaswali. Na kuna riwaya imekuja Mtume aliswali siku mbili, siku ya tatu hajaswali. Riwaya Imam al-Bukhari, hadithi kaangalia utaikuta. Ilipofika kwenye ule usiku, asubuhi siku ya nne, Mtume alipomaliza kuswali swala alfajiri akageukia watu. Falamma qada alfajr aqbala ala an-nasi wa qala qad ra'aytu alladhi sana'tum wa inni khashaytu an tufrada alaykum. Ndio maneno aliyowaambia. Nimeona mliolifanya na mmeipenda hii swala, najua mmeipenda hii swala, lakini mimi sitaki kuiswali tena, naogopa isije ikafaradhishiwa na Mungu. Angalia huruma ya Mtume Muhammad. Naogopa hii swala isije ikawa faradhi, ikiwa faradhi nyinyi mtashindwa kuswali. Mtume akaacha. Kwa nini imeitwa tarawehe? Bado jibu hatujalipata. Wakati wa Sayyidina Abu Bakar Siddiq, Siddiqul Akbar radhiyallahu anhu, vile vile tarawehe ikawa inaswaliwa, kila mtu anaswali majumbani kwake. Riwaya ndio imekuja hivi katika vitabu tofauti, Tarshihul Mustafidina, kwenye Murshid al-Awamir. Tarawehe ilikuwa inaswaliwa, lakini kila mtu anaswali nyumbani kwake, kwa sababu ilikuwa haijarudishwa kwenye misikiti wakati wa Abu Bakar. Na mwanzoni mwanzoni fi sadri Umar, katika mwanzoni wa Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Lakini baadaye Sayyidina Umar ibn al-Khattab akairudisha tarawih misikitini. Kwa nini imeitwa tarawih? Alipoirudisha misikitini tarawih ikawa tarawehe yeye alivyoileta sasa ndo rakaa 20 kwa salamu 10.
Hadithi kwenye Sahihi al-Bukhari. Hii sio ya Sayyidina Umar, ya Sayyidina Umar katika baadhi ya vitabu Tarshih al-Mustafidina na vitabu vingine. Aliporudisha akarudisha tarawehe rakaa 20 kwa salamu 10, mbili mbili.
Imeitwa tarawehe kwa sababu walikuwa kila baada ya rakaa 4 wanapumzika. Ndio maana ya tarawehe, kustarehe, kuenjoy. Kwa sababu rakaa walikuwa wanarefusha ndefu. Sasa kila baada ya rakaa 4 wanapumzika. Kuna baadhi ya mapokezi walikuwa wanapumzika wanaenda kutufu, baadhi ya mapokezi. Lakini kauli sahihi, kila baada ya rakaa 4 walikuwa wanapumzika, halafu baada ya hapo wanaenda kuswali.
Mwenyezi Mungu anataka wewe utubie tu kwake yeye, alafu kisha akusamehe dhambi zako Mwenyezi Mungu, kwani
Piga rakaa 4 wanaenda wanapumzika, wanaenda kuswali, wanapumzika. Mfumo huu ukaendelea wa rakaa 20 mpaka kwa Saidina Uthmani. Saidina Uthmani mwisho wake akasema maneno yake maarufu, nawara Allahu qabra Umara kama nawara masajidana. Akamwombea dua Saidina Umar, Mungu atie nuru kaburi la Saidina Umar kama Saidina Umar alivyotia nuru misikiti yetu. Watu wamerudi misikitini wanaswali tarawih. Saidina Umar akamuweka imamu wa wanaume Ubay ibn Ka'b awaswalishe. Saidina Umar akamuweka imamu wa wanawake Suleiman ibn Hatba. Tarawih raka 20. Kazirudisha nani? Saidina Umar ibn al-Khattab. Iqtadu billadhaini min ba'di Abi Bakarin wa Umar. Hadithi ya Imamu Tirmidhi. Wafateni wawili hawa, jitahidini sana kuwafata hawa wawili. Mtume anasema iqtadu billadhaini min ba'di, jitahidini sana kuwafata hawa wawili baada yangu, Sayyidina Abu Bakar na Sayyidina Umar ibn al-Khattab, katika hadithi ya Imamu Tirmidhi. Riwaya ya Abi Naim, kuna riwaya nyingine Mtume anasema hivi, satahduthu ba'di ashiyaun, satahduthu ba'di ashiyaun wa ahabbuha an talzamahu ma hadatha Umar. Yatazuka mimi nikifa mambo mengi sana, mambo mengi yatazuka mimi nikifa, lakini ninayoyapenda wewe ujilazimishe uyafate yale atakayoyazusha Saidina Umar ibn al-Khattab. Riwaya ya Abi Naim, hadithi sahihi. Tarawehe akaweka rakaa 20. Sasa msikimbie tarawehe. Aliposema Mtume kwa maana ya kwamba inna Allaha kataba siyama Ramadhana wasanantu lakum qiyamahu, hadithi ya Mtume, Mwenyezi Mungu amelazimisha nyinyi mfunge Ramadhani, wasanantu lakum qiyamahu, na mimi nimeweka sunna kisimamo cha Ramadhani. Kisimamo gani alichoweka Mtume sunna? Imamu Nawawi amesema kisimamo ni tarawih, swala ile aliyoanzisha ndio kauli ya Imamu Nawawi. Wasanantu lakum qiyamahu, na mimi Muhammad nimefanya sunna kisimamo cha tarawih. Faman samahu waqamahu, mtu atakayefunga Ramadhani na akafata sunna mimi niliyoisema ya kuswali ile ya tarawih, kharaja min dhunubihi kayauma waladatuhu ummuhu, anatoka kwenye madhambi yake anakuwa mweupe kama siku aliyomzaa mama yake. Maana yake ukiswali tarawih peke yake, tarawih ukakamilisha. Imamu Nawawi amesema hii ofa gani? Riwaya nyingine, man qama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa fi riwayatin wa ma ta'akhkhara.
acha kutenda dhambi, rejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna Allaha ghafurur rahim.
Atakayesimama mwezi wa Ramadhani, Imamu Nawawi akasema almuradu bilqiyami salatu tarawih. Atakayesimama mwezi wa Ramadhani sio kuamka saa 7 saa 8 ile mzuri nasimama hujakatazwa. Lakini Imamu Nawawi amesema makusudio hii hadithi, man qama ramadhana imanan wa ihtisaba, atakayesimama mwezi wa Ramadhani hali ya kuwa na imani na anataraji malipo kwa Mungu, anasamehewa madhambi yake yaliyotangulia yote, ma taqaddama min dhambi. Riwaya nyingine wa ma taakhara, na yale yatakayokuja baadaye. Nini maana ya hii hadithi man qama Ramadhan? Ni swala ya tarawehe kwa mujibu wa maneno ya Imamu Nawawi. Kumbe unaposwali swala ya tarawehe uikamilishe siku 29 au siku 30, dhambi zako umepata donge nono aliyosema Mtume, dhambi zako zote zimefutwa. Sasa kwa nini uikimbie? Ukiswali 8 haya swali, hujakatazwa, umemfuata Mtume wako Muhammad, swali. Na ukiswali 20 swali, wala usiwakataze watu, ziada wala haidhuru, wala tadhuru ziada. Lakini kamilisha kuswali siku 29 au 30 ili upate donge nono la kusamehewa dhambi zako zote, unasamehewa zote. Sasa hutaki kusamehewa dhambi, unaacha kuswali tarawih, unaenda wapi? Wewe unaswali tarawih unaacha kuswali au unaswali baadhi, unaenda wapi? Hebu jiulize kwanza.
Kama sio kwenda maskani unaenda wapi? Kama sio kwenda kwenye vijio unaenda wapi? Kama sio kwenye mipira una pa kwenda? Yaani muda ule wewe unafanya nini? Haya mambo matatu tuyafanyie kazi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika wale ambao kwamba wanaozungumza maneno kiikhlasi, na Mwenyezi Mungu ajalie katika wale ambao kwamba maneno yao yanatoka yakiwa yana athar, na Mwenyezi Mungu atujalie katika wale ambao kwamba maneno yao yanatoka ndani ya moyo yanaingia ndani ya moyo, na Mwenyezi Mungu ajalie katika wale ambao kwamba wanasikiliza maneno na wanayafata yale yaliyokuwa mazuri. Wala afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.